Kutoka Dar es Salaam Tanzania mpaka jijini Mbeya ni safari moja tu ya kumletea gari aina ya Toyota IST mshindi wetu.
Kwanza nilikuwa siamini, ila hadi chuma nimekiona, najua ni 100% mali ni yangu. Na washauri waendelee kutumia PMBet, maana ni uhakika, sio matapeli, odds kubwa, kila kitu yani.
Nafasi ni nyepesi tu, huenda wewe ukawa mshindi unayefuata wa gari aina ya Toyota IST kwenye promotion ya Super Royal Sports ya PMBet.
Hapa inaonekana wanasimba kama mlikuwa mnatega watu nje kwamba hamtaki, lakini kumbe mnataka.
Kwanza tunamshukuru Mungu kwa kuamka salama, kwa kuwa tumekuja hapa uwanjani kwa siku ya leo. Sisi ukimya wetu sio kwamba ukimya kwa ajili yetu wewe mashabiki au ukimya kwa ajili ya viongozi au ukimya sio kwa ajili ya nani. Kwanza tunasikitika kitu kimoja.
Kipi?
Kitu kimoja ambacho tunasikitika sisi, hatujaelewa mpaka sasa hivi. Upande wa wananchi wanajiita wewe wananchi, walisema kwamba mechi hawachezi tarehe 15. Ikarushwa tena ikaja 25. Sasa 25 hatuangalii, na tunavyoona mpira inaona kama tunaingia siasa.
Kwa nini?
Kuingia siasa maana yake tunajua ni nini?
Bwana.
Wewe mwenyewe unaelewa maana siasa ni nini. Tunaenda kwenye uchaguzi lakini tunashangaa yanayotokea kama haya. Haya sio mazuri kwa upande wetu sisi mashabiki.
Kwa nini mlitaka msimamo wenu uwe pale pale mechi ichezwe tarehe 15?
Ilikuwa ichezo tarehe 15. Inakuwaje inaletwa mpaka tarehe hii hapa 25? Nani kasema?
Lakini ulivyokuwa unaona hali ya hewa, wao pia walikuwa wanadai haki zao. Kwa nini nyinyi mligoma Machi 8 na kwa nini tamko halijatoka kutoka mamlaka mpaka siku tarehe 15 inakaribia?
Tarehe 8 au tarehe 15 wanapanga nani? Si bodi ya ligi.
Bodi ya ligi
Kwa nini bodi ya ligi unaidharau? Kama unataka uidharau bodi ya ligi, kwa hiyo kwa siku ya leo ina maana unataja siku hii ya leo, ina maana umepanga wewe, sio kwamba bodi ya ligi imeleta mchezo. Sisi tulikuwa tunaomba sana tuletewe nani waamuzi kutoka nje, na kweli wametusikiliza, tumetimiziwa.
mmetimiziwa.
Kwa kuwa tumetimiziwa, tutakuja tu kwa sababu tu bodi ya ligi yamefanyika, ila tutakuja tu.
Mlioyataka yamefanyika.
Ila mpira timu kwamba sio kwamba tunaleta timu. Timu itakuja, lakini inakuja kimya kimya. Kimya kimya.
Kumbe hii inaitwa kimya kimya.
Inaitwa kimya kimya hiyo.
Mwendo wa kobe.
Huo mwendo wa kobe kina.
Ukimwona kobe kainama, na nyinyi sheria mnaitunga.
Unajua anatunga sheria. Sheria sisi tunatunga sisi tunaweza, lakini sisi hatuna mamlaka, sisi hatuna mamlaka ya kusindikiza mtu fulani atolewe, mtu fulani atolewe.
Mnaitunga?
Ukitaka hivyo, je, na hizi pointi alizopata mpaka sasa anajivunia na pointi nyingi. Unazitoa?
Hizi leo sio pointi tu. Hii tunasema ni fainali.
Finali, lakini
Ukishindwa umeshindwa mazima.
sisi hatujashindwa. Ila sasa sisi tunachosikitika sisi. Kwa nini unataka watu watolewe kwenye uongozi wao na hali ya kuwa ni chakula chao?
Wanasema kwamba hawajaelewa maamuzi yao waliyofanya. Kwa nini Machi 8 nyinyi mligoma kuja?
Kama hujaelewa, bwana kakubeba. Umedhamini vilabu vingapi hapa? Sisi tumekaa kimya tunaangalia tu. Kwa sababu sisi hatuna yetu na sisi tuna yetu.
Kwani kanuni haziruhusu? Kanuni haziruhusu.
Kuna kanuni gani? Umeshaona wapi watu Ulaya uko ushaona kuna mtu kamiliki timu mbili? Hakuna hiyo.
Haya.
Hakuna hiyo. Hiyo hakuna, tunapigwa sisi.
Hiyo hamna hiyo.
Hamna.
Leo Yanga akifunga mbele yako anakuwa amekufunga mara 5 mfululizo. Hii inamaanisha kwamba umekuwa dhaifu ndani ya michezo 5 mbele ya mwananchi Young Africa. Kwako utakuwa tayari kuliruhusu hilo leo ndani ya Benjamin Mkapa?
Yanga akinifunga leo sina la kupoteza. La kwanza. Kwa sababu tayari kashauharibu, mpira umeshaharibika. Mpira tarehe 8, tarehe 15 wamegoma. Alafu unakuja uniambia akinifunga.
Mwananchi uko naye hapa. Mwananchi uko naye.
Huyo hata akiwa naye ni bure tu.
Naona.